Ladies and gentlemen, make some noise for
Extra, extra large.
With B Dozen.
Yeah! This is how I do when I'm repping hip hop. Yeah!
Full kibwenzinga.
Hiyo maana yake nini sasa?
Hii kama kawaida, yani kwamba hii ni style mpya ambayo ni sasa Juma karudi hivyo. Watu washazoea na jeniaje.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mtazamo mpya katika ma TV, washangae Juma yule amebadilika vipi? Tulishazoea kila siku kwenye ma stage nini tunamzoea akapiga makapelo makali na jeniaje. Lakini safari hii tunamkuta akiwa live akiwa na rasta zake na mnyeo fulani matata sana.
Ah, noma sana, noma sana.
Aibu yao.
Yeah. Mara yako ya mwisho kuachia ngoma ilikuwa lini?
Nadhani kama miaka mingapi iliyopita, nadhani mitatu hivi.
Ni muda mrefu.
Ni muda.
Ni muda. Juzi
Muda sana sana tu juzi kati nilikujaga na ile featuring nilofanya na mwanangu wa Mbeya. Yeah, iko busy.
Lakini ile haikuwa official sana ile.
Of course haikuwa official sana. Hii ni balaa sasa.
Hii ni balaa. So Juma Nature amekuja na project nyingine sasa hivi ambayo iko kwenye ni kama mipango ambayo ni tofauti, inanifanya nianze kuwaza Juma Nature yuko kwenye management nyingine ama imekuwa ni aje mpaka akaamua sasa kuja kwa style hii, sio kama jinsi ambavyo siku zote anakuja.
Hii yote ni kuisoma tu game, yani hali ya mchezo. Unaangalia game jinsi linavyokwenda.
Yeah.
Unajua game haliwezi kustand katika hatua moja tu.
Kweli.
Kwa hiyo game inabadilika. So nimesoma mchezo na nikajua sasa hivi kumbe mchezo uko hivi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kihivyo. Sijabadilika sana, lakini kuna ladha nimeongeza.
Kwenye mziki wako.
Ilikuwa ni ugali tu na maharage, sasa hivi kuku. Sasa hivi kiepe nyani.
Noma sana. Juma Nature kwenye XXL Clouds FM na tuna new joint. Inaitwaje ngoma unakuja kuintroduce leo?
Nadhani.
Nadhani. Iko kwenye maadhi gani ya muziki?
Hii maadhi yake ni danceable.
Okay.
Lakini nime rap, lakini najua mimi siku zote wanajuaga Juma. Kila ngoma inakuja na tofauti kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hii hapa wataipenda zaidi kwa sababu na ngoma zenyewe ziko mbili hata hiyo.
Kwa hiyo tunaachia ngoma mbili leo.
Leo tunaachia mbili.
Noma sana.
Yeah, leo tunaachia mbili na hiyo yote kwa sababu ya hamu ya mashabiki, kwa sababu muda mrefu umemiss Juma. Juma vipi bwana, uko kimya, tunateseka Uswahilini huku bwana.
True. True, True.
Hebu achia basi turuke bwana ndugu yetu.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo nimeamua bora nitoe mbili kwanza, wakati zingine nimeziweka kwenye kabati ili baadaye tuje vizuri zaidi.
Kwa kwenye game muda mrefu na kuweza kusurvive kwa muda mrefu na jinsi ambavyo unaona game inaenda hivi sasa, unaweza ukaitofautishaje na kipindi cha nyuma?
Game ya sasa na ya zamani. Tuseme mimi ninavyojua mimi uzoefu wangu kwa sababu ni muda mrefu. Game ya zamani bwana ilikuwa ujumbe umetawala. Tuseme ujumbe umetawala, alafu yani kama mtu anaamua kuandika unaandika kweli, inakuwa kama verse inakuwa ndefu hivi. Lakini sasa hivi kwa sababu tofauti yake kwamba wasanii wako wengi, afu mtu anapiga baa chache. Mtu akipiga baa chache kishamaliza game. So kwa sababu wingi wa wasanii, ukipeleka ngoma zako nani TV, radio tuseme kwa ujumla, na kwa nafasi kidogo na kwa huwezi kusikiza kama mistari ya kina Snoop Dogg Dogg zamani nini. Mistari yetu tuseme kwa kifupi, kwa sababu mtu anaweza kupiga 16 bars verse tatu. Sasa hivi mchezo huo sasa hamna.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kisasa kwa sababu kupeana nafasi ili kila mmoja tuweze kumsikia kwa sababu tuko wengi.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
So nadhani sasa hivi ni vizuri. Kingine utofauti wake mwingine ni kwamba sasa hivi imekuwa kibusiness zaidi. Tofauti na ile tulikuwa tunafanyaga sisi moyo. Yaani kufanya kitu nakipenda kutoka moyoni, ile ilikuwa ile. Lakini sasa hivi ni mchele, muziki mchele.
Kweli. Kweli.
Piga muziki, upate mapokopoko na manjali, maisha yaendelee. Usio bwana.
Yeah.
Hivyo.
Kiki zimekuwa nyingi zaidi, na mpaka kitani watu wana discuss kwamba kiki zinaharibu muziki. Unaamini hilo?
Of course kiki naharibu kwa upande mwingine, naharibu kwa sababu mimi nafahamu mimi kiki ni kwamba kukiforce kitu ambacho sicho kikawa ndicho. Ndio maana kiki nafahamu. Kwa hiyo yani ukikiforce kitu mwisho wa siku kitakuja kukuaibisha, alafu kinaweza kisidumu kama tulodumu sisi. Maana mimi naweza nisisikike tuseme, Sio mimi, wapo wasanii wenzangu wanaweza hata sisikike, lakini bado still kwamba bado yuko vizuri. Akirudi mtu anaona da mtu fulani kaja, ina maana alimmiss kitambo. Lakini mtu ambaye hakiki, mtu akija kubwagika kurudi kwake mwanangu mpaka Imambe.
Yani mpaka sio swali tena. Yani utegemee kukutana na Juma Nature Club hata iwe kitu gani. Labda wewe ana perform.
Au labda naenda club za kule Temeke, Mbagala.
Kuna baadhi ya watu wanasema unajua Juma Nature angekuwa mbali kichizi, watu. Unajua watu wanaongea watu. Nature angekuwa mbali kichizi tu kama enzi zile angeama Temeke. Unajua ile kukaa Temeke watu wale wale wamemzunguka nini? Kwa hiyo hata kupiga hatua nyingine imekuwa kama mieyusho hivi. Kwa hiyo amekaa mazingira yale yale. Yani angetoka Temeke kidogo Kinondoni, Kinondoni anapiga hatua abadilisha mazingira. Labda saizi angekuwa kwenye maawards sijui za duniani huko. Unahisi hiyo ni kweli?
Hiyo sio kweli, mtazamo tu, mtazamo.
Kwa nini? Kwa nini?
Je, mbona anakuambia mtazamo? Wewe mtazamo tu. Wewe ni mtazamo eti mtu uache kukaa ulipozaliwa uende sehemu fulani eti kwa nini?
Eh? Si ndio?
Wewe ukiona mtu
Unabadilisha mazingira. Unajua kwa sababu gani anasema hivyo? Sababu wewe tayari yani kwa pale ambapo upo ni king. Unajua sasa ukishakuwa king ile sehemu ambayo upo yani kila mtu anaona Nature bana heshima nyingi bana. Kwa hiyo inabakia tu ile Nature mfalme. Kwa hiyo unaridhika pale yani hauwezi kupiga hatua nyingine.
Sema hapo kwenye sema
Hapana, si kweli, hatua ni hatua tu. Yaani kama kutoka mtoko ni ule ule tu bana. Mtoko ni ule, mimi naamini kabisa mtoko ni ule ule.
Kwa sababu jua
Hata uwe wapi, kwa sababu na ukiona mtu ana mama sana, ujue kitaani kwake watu wamkubali na kuna sababu za kuto kumkubali.
Bwana bana. Bwana bana.
Lakini mimi nadhani popote kambi tu.
au sio? Kwa sababu nataka kumwambia Mchomvu, watu wengi hawafahamu kwamba Juma Nature aliwahi kushinda tuzo ya MTV. Unajua eh?
Ni MTV ile?
Ilikuwa Ema, MTV Ema na Channel O pia kama unakumbuka.
Channel O.
Ile ilikuwa ni Hakuna Kulala ama ilikuwa ni Mgambo?
Ilikuwa ni mgambo.
Unajua, kwa hiyo International Awards Nature ishakuwa nazo kitambo yani.
Ndio.
Yeah.
Lakini bongo, kibongo bongo na tuzo gani ambayo umewahi kushinda?
Yeah.
Mimi kibongo bongo kwa kweli sijapata tunzo.
Mimi
Haiwezekani.
Sijapata tunzo.
niliwaambia hapa siku ile mkabisha, Nature hajawahi kuchukua tuzo yote bongo.
Lakini kimbelembele ndio hivyo.
Inabidi apewe tuzo ya heshima.
Unajua tunzo ndio maana unaona sasa hata sasa hivi tunzo kidogo zimekuwa nguvu imepungua.
Yeah. Hakuna kabisa.
Tofauti na ile tunzo za mwanzo kabisa.
Kweli.
Lakini hapa katikati tunzo zimepungua nguvu.
Sababu ambao wanastahili kushinda hawashindi eti.
Ndio hapo sasa tatizo.
Na inafika pahali pia Nature huwezi ukamweka kwenye category yoyote zaidi ya kumpa tuzo ya heshima ya kwa
Bingwa kapangwa tatizo.
Kweli.
mchango mkubwa kwenye industry. Una deserve hiyo.
Very true, very true. Yeah, nakubaliana na wewe. For sure, man.
Yeah, of course.
So ngoma mbili leo ziko kwenye
Mahadhi gani? Hapo utasikia mpaka usikie walifunza.
mpaka usikie. Sasa hivi ametuongezea ni kuku, sasa hivi tunakula.
Sasa hivi kuku eh?
Sasa hivi tunakula kuku bro.
Baba Sheki Kidali.
Bana, sio mapaja tena. Baba paja na shingo nini.
Baba Kidali, mix filigisi.
Sema ngoja. Au sio?
Mashingo shingo mtajijua.
Hivi unasikiliza kama unasikiliza radio juzi kati tulikuwa tunafanya interview na Q Chief hapo, ulisikia ile?
Yes sir.
Chief akuja hapa anataka kulia bana, anataka kuacha muziki. Wewe unahisi sababu ni nini? Yule kama ni mtu ambaye kama mmeanza naye game hivi ni legendary mwenzako. Una nini cha kumwambia kama anasikiliza radio yeye sasa hivi?
Kwanza kwa kifupi ni kwamba wakati nyinyi mnahojiana mimi nakuwa nawasikiliza. Uzuri wangu ndio huo. Na mimi kwa ushushushu nilikuwa nawasikilizeni vizuri tu.
Bwana we. Uligundua nini pale?
Nimewasikiliza, nilichogundua mimi ni kwamba nikajua kabisa bana huyu jamaa anazingua. Hawezi kuacha muziki hata siku moja. Wewe una famasiana legendary acha muziki babi na wapi?
Bwana we.
Kwanza utakula wapi nchi hii? Famasiana na muziki ni muziki bwana, umeanza nao bwana, ukishakubalika bwana unajua umekubalika. Kuacha ni vigumu.
Ndio.
Sema labda hapa katikati utakuwa labda una shughuli zako mbili tatu za kujipa vijisenti hivi nini, wakati unasubiria kutoka dude kutoa jide jipya. Hata hiyo miaka mingapi? Lakini bado still tutakuwa vile vile, na ndio maana nimesikia kwenye fununu fununu na Nasi, nasikia Nasi anakuja na albamu mpya nimesikia.
Usipime.
Wakati hao wameanza muziki si bado.
Yeah,
Lakini
Si ndo hapo.
kweli.
sasa wewe legendary nani kati ya sisi na yeye huyo mtu?
Unaishia njiani.
Kweli.
Neno hilo.
Uishi njiani ugaili wapi wapi.
Very true. Nature ni kurudishe nyuma kidogo. Iwapo ikatokea kuunganishwa tena kwa kundi la wanaume TMK, uko tayari kufanya hivyo? Na kama uko tayari, ungependa nani na nani ndo awe memba wa ile kundi la wanaume TMK?
Na ukiacha tu hiyo tu ni kwamba yani kundi lolote, kwa sababu makundi yako mengi bana. Kuna weusi nalo kundi vile vile.
Yeah.
Au sio? Watu wako wengi. Kwa hiyo lolote kundi litakao, yani ikitokea kwamba nitafanya kazi. Mimi najua sasa hivi kazi nyingi zinafanyika ni nzuri tu. Wasanii wengi ambao wanafanya kazi mimi naziona nzuri tu kusema kweli. Sasa TV haziongopi. Mtu mkweli utamuona pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote ni kama itawezekana tutafanya tu. Nini kundi bwana? Kundi lipo tu. Kundi muda wote mnaweza mkafanya tu, mradi tu mwe mipango yenu kwamba mjue kabisa hapa sasa hivi tunataka tufanye kitu fulani hivi cha ushindi. Hivyo yani mna organize, mnakuwa pamoja, mnapiga.
Kwa hiyo kwa maelezo yako jinsi ambavyo nimeelewa ni kwamba uko tayari.
Yeah, of course.
Nice.
Why not?
Yuko tayari, lakini
Why not?
Yuko tayari.
yuko tayari kwa makundi mengine, lakini si TMK.
Yani nimezungumza mtu yoyote.
Si tu mengine, mtu yoyote.
Yani
Lakini kwa wale ambao wanaimiss TMK, labda ungetupa jibu moja. Sisi tunataka TMK.
Wanaume.
TMK mpaka dakika hii wani unafikiri TMK imevunjika mama la mama? TMK haijavunjika, ni majukumu tu watu unaamua, ni kama unavyoona Simba na Yanga vile.
Weusi utamchukua nani na Rostam utamchukua nani? Rostam ni Roma pamoja na Stamina. Alafu Weusi unajua memba wao. Utamchukua memba gani kutoka Weusi na memba gani kutoka Rostam pamoja na wewe tupate kundi?
Yaani kwa Weusi sana sana pale namuona Walawala. Ndo namuelewa vizuri sana.
Dule linakuja najua kati yenu. Na hiyo kachumbari kama naiona hivi.
Kama unaiona kwa mbali unakatia katia kwa juu.
Naiona hiyo.
Naona.
So Weusi Warawara, Rostam pale utamchukua nani?
Stamina.
Stamina.
Nice. So itakuwa Warawara, Nature na Stamina.
Yeah, ni kitu kizuri.
Nice.
There you go. Yes.
Yeah, for sure.
Extra, extra large.
I know we make you want to get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip-hop you crave.